Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Shujaa Imakulata Tanzania, tupo katika tukio la kubariki nyumba ya mapadri inayofanyika na Mhashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hapa akiwa na saini kitabu cha wageni tayari kwa tukio. Lakini pia tukio hili litakuwa sambamba na kuweka sakramenti takatifu katika chapo ya nyumba hii ya mapadri katika parokia hii ya Kinyerezi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tukio hili pia linaanza na ibada ya sakramenti kuu, ambapo baada ya hapo Mhashamu Baba Askofu ataweka rasmi Ekaristi Takatifu katika tabernakulo iliyo katika chapo hii ya nyumba ya mapadri.
Hii ni Ekaristi aliyotuachia Bwana Yesu Kristu, Kristu Mkombozi wa dunia. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Yesu katuonea wema pia huruma, alitupenda sana sana, akatupa uzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa na milele. Msaada wetu ukatika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi mpenzi mtazamaji, baada ya baraka ya Mhashamu Baba Askofu, tunafikia tamati ya kipengele hiki, na unayoiona mbele yako ni nyumba ya mapadre, nyumba mpya ya mapadre ambayo imehamiwa rasmi leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024, siku ya sikukuu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Muda sio mrefu mtazamaji, ninakupeleka ndani uweze kujionea uzuri wa nyumba hii nzuri kabisa ambayo waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi walioamua kuijenga kwa ajili ya mapadri wao.
Sikia Bwana sauti.
Basi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia, nitajitahidi kukutembeza angalau baadhi ya maeneo katika nyumba hii, ndani ya nyumba hii uweze kujionea mwenyewe uzuri wa nyumba hii. Hii unayoiona ni chapo au kanisa kidogo kilichoko ndani ya nyumba hii, ambapo ndipo mapadri na wageni watakuwa wanasalia huku sala mbalimbali za jumuiya na kadhalika.
Inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu, sikia Bwana.
Basi hii ni sebule au sitting room. Kama unavyoweza kuona inapendeza kabisa, na kwa mbele yangu kule ni dining room au sehemu kwa kulia chakula. Naona picha ya karamu ya mwisho pale, imedizainiwa katika umahiri wa hali ya juu kabisa. Kwa kweli inapendeza sana.
Na kufunulia moyo wangu uko wazi,
Na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi.
Napiga kelele usikie.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, nyumba hii ina ghorofa moja na nitakwenda kukupandisha juu basi uweze kujionea machache yaliyomo juu ambayo utaweza kuona au ambayo nitaweza kuonyesha. Hapa ndio juu. Hii ni picha unaweza kuiona ni picha ya Mtakatifu Josefu wa Cupertino. Ni miongoni mwa watakatifu katika shirika hili la ndugu wadogo wa Fransisko wa Conventuali wanaoendesha parokia hii. Basi ngoja nikupeleke sehemu ambapo ni sehemu ya mazoezi, pia ni sehemu ya recreation. Kama unavyoweza kuona basi ni hapa ni sehemu inaweza ikawa ni sehemu aidha ya mazoezi au recreation, ambapo panaweza kutumika kama sehemu ya kupumzikia pia. Unaweza kuona ni viti kwa ajili ya kupumzikia.
Hukutaka raha zinipe kiburi.
Basi mpaka hapa tunafikia tamati. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Shujaa wa Imakulata. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Asante. Mimi ni Benjamin Senga.
Kila wakati
Naona wazi kwamba
wewe ni Mungu kila wakati.